Kwenu najikabidhi kwa uhuru kamili. Mungu mwema na anisaidie. Niwapongeze wazazi. Nipo. Mhashamu Baba Askofu, Wamisionari wa shirika Bikira Maria Consolata ni watawa. Kwa hiyo leo huyu shemasi ambaye pia ni mtawa, yeye alishasoma kile ambacho mapadri wa jimbo wamesoma leo. Kwa hiyo tutawasikia tu wazazi.
Mhashamu Baba Askofu, tukielewa kwa dhati kabisa na kwa imani kwamba wito wa upadre watoka kwa Mungu, baada ya yeye mwenyewe kutueleza nia yake, tunakiri kwamba mwanetu Francis Mloka ameitwa na Mungu. Kwa hiyo kwa dhati kabisa tunamtoa kwa Mwenyezi Mungu na kwa kanisa aweze kuwa mhudumu wa Mungu na kanisa kwa maisha yake yote. Nasi tunakukabidhi wewe Baba Askofu ili umwekee mikono kwa ajili ya huduma hiyo takatifu. Tunamwombea na tunaendelea kumwombea aweze kudumu mwaminifu katika wito huo kwa maisha yake yote.
Tuwapongeze na tuwashukuru wazazi.
Shemasi Nebiyu Bene Baskali wa shirika la Bikira Maria Consolata kutoka Ethiopia.
Nipo. Shirika la Bikira Maria Consolata linafanya utume katika maeneo mbalimbali hapa ulimwenguni, na leo tunayo bahati hapa Iringa tunaye shemasi kutoka Ethiopia atakayepandishwa hapa kwetu. Basi wazazi watasoma kile ambacho kinawahusu. Kumbe yeye kwa kuwa ni mtawa tayari kwa nadhiri zake alishasema yale ambayo wanajimbo wamesema siku ya upatanisho.
Mheshimu Baba Askofu, tukielewa kwa dhati kabisa na kwa imani kwamba mwanetu Consolata kwamba wito wa upadre watoka kwa Mungu. Baada ya yeye mwenyewe kutueleza nia yake, tunakiri kwamba mwanetu Nebeyu Bene Pascalis ameitwa na Mungu. Kwa hiyo, kwa dhati kabisa tunamtoa kwa Mwenyezi Mungu na kwa kanisa aweze kuwa mhudumu wa Mungu na kanisa lake na kwa maisha yake yote. Nasi tunakukabidhi wewe Baba Askofu ili umwekee mikono kwa ajili ya huduma hiyo takatifu. Tunamwombea na tunaendelea kumwombea aweze kuhudumu mwaminifu katika wito huo kwa kanisa kwa maisha yake yote.
Tuwashukuru walezi, makofi na vigelegele. Kwetu wa Katoliki Tanzania, popote duniani ni nyumbani. Kwa hiyo huyu amepata hata wazazi hapa. Baada ya kuitwa kuitikia na